Kutoka kanisani hii leo nimehudhuria ibada katika kanisa la Moria Pentecoste lililopo hapa maeneo ya Mkusero mkoani Arusha. Katika ibada ya hii leo mtumishi wa Mungu Elibariki Mmbando amehubiri kuhusiana na safari ya imani. Karibu sana uweze kujumuika nami katika ibada hii leo.
Ujumbe wangu unasema safari ya mtu wa imani. Safari ya mtu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu unasema safari ya mtu wa imani. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio. Mlango mstari ule wa 3. Na naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4 anasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Safari ya mtu wa imani. Safari ya mtu wa imani haitegemei umri wa huyu mtu, ni lini alianza kumfuata Mungu. Safari ya mtu wa imani tulizaliwa wote kwenye jamii na itikadi na mapokeo na dini, lakini haimaanishi kwamba tulipozaliwa kwenye mwilini ndio wakati tulianza safari. Watu wengine tulianza safari za imani tukiwa watoto wa miaka 7. Wengine walianza safari za imani wakiwa tayari ni wazee. Ibrahimu anaanza safari ya imani akiwa na miaka 75. Na safari ya mtu wa imani ni tofauti na safari ya mtu wa dini. Mungu akusaidie kuelewa kile ambacho nasema. Ni rahisi kuwa na dini lakini hauna imani, kwa sababu sisi wote tulizaliwa kwenye itikadi na jamii. Inawezekana hata kama ilikuwa haitwi dini fulani, lakini kile ulichozaliwa kwacho kilikuwa ni imani ya watu ambao walikulelea. Ibrahimu alilelewa katika Uru wa Kaldayo akiwa mwana wa babaye Harani, na aliishi miaka yake mpaka 75 hajakutana na Mungu. Lakini siku Mungu alikutana naye akamwambia, toka, toka wewe katika nchi ya baba yako na mama yako. Leo toka kwenye mapokeo ya dini na madhehebu na imani ya baba yako na mama yako. Inawezekana ulipokea imani ya baba yako na mama yako, lakini haukupokea Mungu wa baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine walizaliwa katikati ya nyumba ya baba na mama waliomcha Mungu, lakini wao hawakuzaliwa katika Mungu. Wao walizaliwa wakapelekwa hata mapokeo, mafundisho, wakafundishwa amri kuu 10 za Mungu, usiibe, usiue, lakini hawakuheshimu yule Mungu wa baba yao. Kwa nini? Kwa sababu walipokea dini ya baba, hawakupokea imani ya baba na mama. Kwa hiyo unapoanza safari yako na Mungu ni tofauti kabisa na safari yako na dini. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu anaanza safari akiwa na miaka 75. Niseme hivi, hakuna muda kwamba unajua huu ndio muda mzuri wa mimi kumfuata Kristo. Kila mtu anaweza akamfuata Kristo. Na inawezekana pia ulianza, watu wengine walifuata kanisa. Kuna watu walifuata kanisa, wengine walifuata mhubiri, wengine walifuata nabii, wengine walifuata mtume. Na ndio naona hata wakiwa kanisani wao hawasemi Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wao wanasema madhabahu ya nabii. Wakisema siku zote wanaongea habari ya madhabahu ya nabii. Hii madhabahu ya Moria, madhabahu ya Bishop Mmbando. Jina la Bishop Mmbando limeshika vinywa vyao kuliko jina la Yesu Kristo. Hakuna jina lipaswalo kuabudiwa sawasawa na Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 12, isipokuwa jina pekee, na ni jina la Yesu Kristo, na ndilo jina pekee ambalo tunapaswa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndilo linalookoa dhambi. Hakuna jina jingine, hakuna jina la dini wala dhehebu. Hakuna dini nzuri Wala dini mbaya. Ni jina moja tu ndio jina zuri. Biblia inasema katika Mithali, heri jina jema, na hakuna jina jema isipokuwa jina la Yesu Kristo. Kama mtu anasikia aseme amina. Sasa naposema jina la Yesu simaanishi kwamba eti madhehebu yetu ni mabaya, eti dini zetu ni mbaya. Ubaya ni sisi tunazipa zile dini zetu. Tunazaliwa ndani ya dini. Umezaliwa ndani ya kanisa la Moria kama hili. Mimi Mungu amenibarikia na watoto wangu 8. Na watoto wote wamezaliwa wakiwa kwenye kanisa hili. Kumfuata Mungu ni hiari yao. Ila leo wakikataa kumfuata Mungu wanaweza kubaki na dini ya Moria. Na imaanishi kwamba hii ni dini ni nzuri kuliko nyingine. Kwa hiyo safari ya mtu na Mungu inaanza wakati ameamua kumfuata Yesu. Sema amina. Mstari wa 4, Ibrahim akasema, Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Haleluya. Niseme kipengele kidogo cha Lutu hapa. Unaweza ukaamua kumfuata Mungu na mke wako akamfuata Mungu. Unaweza kuamua kumfuata Mungu mume wako akakataa. Unaweza kuamua kumfuata Mungu mkeo akakataa. Ukamwambia mke wangu mimi nimeamua, mkeo akakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamkumbuka kijana mmoja alikuwa ni mpagani, mlevi, mtu wa disco na mziki. Lakini alikuwa na mchumba wake mzuri sana. Binti mzuri wa Kichaga, msomi, mtu mwenye maarifa mengi. Mchaga ambaye alikuwa na focus ya kuwa tajiri. Akafika mahali akamwambia mchumba wake, mchumba wangu achana na pombe zitakuua. Pombe zitatufanya tuwe maskini. Na huyu mchumba akawa anamwambia acha bwana, mimi siwezi kuishi bila pombe. Maisha yakaenda. Siku moja huyu mchumba wa watu wa Injili wakakutana naye wakamhubiri, akaokoka. Huyu kaka alipookoka akarudi nyumbani. Jioni hiyo siku mbili tatu akakutana na mchumba wake. Akamwambia, unaendeleaje? Akasema mimi namshukuru Mungu sana, nimekutana na Yesu, nimeokoka. Mchumba akamwambia, unasemaje? Sasa nimekutana na Yesu nikaokoka. Mchumba akamuuliza la kwanza, huyu ni mdada aliyekuwa anamsihi mchumba wake wa kiume aache pombe. Mchumba akamwambia, ina maana umekuwa mlokole, hautakuwa unakunywa hata bia mbili. Maana sisi Wachaga tunaamini. Wakati nimwambia mama yangu okoka, akaniambia nitakufa mwanangu. Mwanangu nitakufa. Kimbege kinatiaga joto huu mwili, na nisipopata kimbege nitakufa. Kwa kweli mama yangu alikataa kuokoka zaidi ya mwaka mmoja miwili, mpaka siku Mungu alimbana kwenye kona, ndio mama akaokoka. Sema amina. Na mama ameokoka leo ni mwaka wa 10 na kitu, na hajawahi kuregret. Mama amerudi akawa msichana. Huwa nawaambia watu ni mama yangu, wanakataa, lakini mimi ni mtoto wake wa 5, na mimi leo nina wajukuu. Kwa hiyo mama yangu sasa ana vitukuu. Sema amina yenye afya. Nachotaka kusema ni nini? Unaweza ukakubali kumfuata Mungu, mchumba akakataa. Ule uchumba ulivunjika, maana kijana amemfuata Mungu, mdada akamwambia kama umeamua kuwa mlokole, mimi na wewe tuachane, na uchumba ukavunjika. Unaweza kuamua kumfuata Mungu, watoto wako wakakataa. Lakini Lutu alipomuona baba yake mdogo amemfuata Mungu, akaamua kuambatana naye. Kuna watu mko hapa, baba yako alipookoka na wewe ukaokoka. Wakati bosi wako alipoamua kumfuata Mungu na wewe ukamfuata Mungu. Lakini pia kuna watu tuko hapa, tulipelekwa kwa waganga wa kienyeji na mabosi wetu walipoamua kumfuata shetani, na sisi tukamfuata shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina yenye afya. Safari ya imani ya mtu na Mungu au safari ya kiimani ni kama safari ya mti. Ukiuona mti mkubwa au ukiuona mbuyu mkubwa, wale ambao nyie mmeishi maeneo ya porini, hakuna mbuyu usiyekuwa na ngeu. Jamani, Bwana asifiwe. Ukiuona mbuyu mkubwa sana, huu mbuyu unaukuta una ngeu. Wakati mwingine mbuyu ni kama umetolewa utumbo. Yaani hapa katikati ya mbuyu kuna shimo kubwa. Na huu mbuyu ni kama kwa ndani umeoza, lakini ukiuangalia kwa juu una matawi, na kwenye yale matawi kuna nini? Kuna matunda. Inamaanisha nini huyu mbuyu? Maana yake huu mbuyu umepitia magumu mpaka kufikia mahali umefanya nini? Umefika. Mbuyu ni kati ya miti ambayo inapendwa na tembo na wanyama mbalimbali. Kwa hiyo wakati ulikuwa unakuwa, mnyama alikuja akamega lile tawi la chini. Wakati mbuyu ukiwa na umri huu, mnyama akaja akamega, au mwanadamu akaja akakata lile tawi.
Na kwa kuwa mbuyu unaota, pale ulipokatwa tawi panabaki na kidonda, na kile kidonda kikikua kinaula mbuyu ndani. Lakini mbuyu hauamui kufa kwamba unajua nimevunjwa na tembo ninakufa. Mbuyu uliamua kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo yalivyo maisha ya kiimani. Unaweza ukafika mahali ukapigwa mshale na shetani. Usikae hapo, usilale matopeni, inuka kama mbuyu uzidi kusonga mbele. Sema amina. Kuna watu ukiona mti wowote mkubwa umepitia vipindi mbalimbali. Kuna nyakati mbalimbali zimepita kwenye maisha ya huu mti. Ukiona mvule mninga mkubwa mpaka watu wanatamani kuukata wapate mbao. Biblia inazungumza katika kitabu cha Danieli mlango ule wa 2 na wa 3 pale, mahali ambako Nebukadneza alipata maono. Na Biblia inasema wakati Nebukadneza alipoona ile ndoto, waganga na washiri mpaka mlango wa 4 na wa 5 naelezea hiyo story, hawakuweza kupata tafsiri ya ndoto ile. Lakini Danieli kwa kuongozwa na Mungu akamwambia, huo mti mkubwa ambao uliota ukakua ukaenda mpaka matawi yake yakashika mbinguni, ukasambaa kila mahali, ndege wa angani wakaja wakakaa juu ya huo mti, wakajenga viota, hayawani wa porini wakakaa chini ya uvuli wa huo mti. Huo mti mkubwa namna hiyo ni wewe Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mpango wa kukufanya wewe kuwa mti mkubwa, sema amina. Mungu ana mpango wa kufanya wewe kuwa mti mkubwa, sema amina. Wewe mwanamke unayejiona dhaifu, Mungu ana mpango mzuri na wewe. Nasema Mungu ana mpango mzuri na wewe. Kijana unayejiona huna mali, unajiona huna maana, Mungu anatamani uwe kama Bishop Mmbando. Watu kama kina Irene wazaliwe kwenye maisha yako. Watu kama kina Jacob wazaliwe kwenye maisha yako. Tungempa mama Rehema hapa angetoa ushuhuda. Huyu mama Rehema alikuwa na binti yake anaitwa Rehema. Alikuja mikononi mwangu nikaanza kumlea. Nilipokuwa namlea Rehema, Rehema amekuwa, nikamlea kama mwanangu. Rehema ameenda mpaka ameolewa harusi. Leo ni mama wa watoto. Mama yake Jacob ananichukua kama mtoto wake. Anaposema Mungu amenipa maaskofu, huyu mama anakaaga huko Tabora, anasema nimekumisi tu mwanangu, nikasema nikupigie simu Bishop Mmbando. Mungu anatamani akufanye na wewe zaidi ya Bishop Mmbando. Mungu anatamani kikitajwa kijiji jina lako linatajwa. Ngusero haiwezi kutajwa kama wewe hujatajwa. Mungu anatamani kina Kimolo wakikaa, mjomba fulani lazima jina lake litajwe. Mungu ana mpango wa kukuinua kiuchumi, sema amina. Uwe na mali usaidie wengine, sema amina. Kwa nini hatukui? Ni kwa sababu hatuna moyo wa kusaidia wengine. Mungu hawezi kukufanya kuwa mti mkubwa wenye miiba. Wewe ni mti mkubwa lakini mchongoma. Ndege hawezi kukaa kwenye miiba. Huna majani, huna matunda. Ukila mahali ukikaa ni mamiiba. Unataka kuwa mkubwa lakini miiba wewe, michongoma, unakwarua kila mtu. Kuna watu wakipata pesa, namwambiaga watoto wangu sana. Sijui kama mwanangu Eriki yupo hapa. Ndio namwambia sana. Namwambia mwanangu, sikiliza. Ukipata pesa ambazo hazisaidii familia, hazisaidii ndugu, wewe una tofauti na mchawi. Una tofauti na shetani wewe. Kama una pesa ambazo unajua, kama ndugu yangu Emmanuel Mlaga una mamilioni ya pesa, wewe ni tajiri kama Bakhresa, lakini mimi sina hata mtaji, wewe ni shetani. Nataka nikwambie, ili ukuzwe na Bwana, maji ya kukuza mtu huu ambao ni wewe ni moyo wa kuwapenda wengine, ni moyo wa kuwasaidia wengine. Yaani familia ya kwenu ikitajwa inasema kwa kweli siku zile tulipata msiba wa dada yetu, mjomba fulani, yeye ndiye alinunua jeneza, mchele wote alinunua yeye, yeye ndiye aliyemsafirisha mama mpaka kwetu, yeye ndiye alilipia costa, yeye ndiye aliyelipia gharama za watumishi. Mkutano ule wa Injili, yani mahali jina linatajwa na wewe unatajwa. Sema kwa jina la Yesu nitakuwa na kuinuka zaidi ya mti mkubwa. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo kukua, maisha ya safari ya kiimani ya mtu ni sawa na safari ya mti. Mungu aliyekulinda, ukienda porini ukakuta mti mrefu sana, haimaanishi huu mti ni mjanja. Kuna watu wakifanikiwa wanajihisi wao ni wajanja. Sasa unajua mimi ni mjanja bwana, usinichezee, nimeteseka. Nyie mnakuja kuja hapa, mnakula kula hapa, mnajua nilipata wapi pesa? Hamna ujanja wowote. Mungu alikuinua usaidie wengine. Kwa sababu mti wenye unaokaa porini ukawa mrefu, Tai wakija wanakaa kwenye huo mti. Hauwezi kusema mimi ni mjanja. Kwa nini? Kwa sababu wakati tembo anatembea, hata mvule unaouona porini ulikuwa kama mchicha. Kwa hiyo kama Mungu asingeulinda, mguu wa tembo ungekanyaga juu ya huo mvule, huo mvule ungekuwepo. Ni kwa neema ya Mungu wewe na mimi tumekuwepo. Ninasema ni kwa neema ya Mungu wewe na mimi tumekuwepo. Shusha kiburi chako. Nasema shusha kiburi chako. Yesu asifiwe. Safari ya mtu ni kama mti. Ezekieli 47 mstari wa kwanza na wa pili. Jina la Bwana libarikiwe. Ezekieli, kitabu cha Ezekieli mlango wa 47 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, nitasoma tu kwa haraka. Baadaye alinileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama palikuwa tazama maji yalitoka chini kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, kwa upande wa mbele na nyuma ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yashuka toka chini upande wa kuume wa nyumba na upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango la upande wa kaskazini, akanizungusha nje mpaka lango la nje kwa njia yake ielekeayo mashariki. Na tazama maji yalitoka pande zote. Naomba nisome mstari wa 4. Kisha akapima dhiraa 1000 akanivusha maji. Yale maji yakafika mpaka magoti. Mstari wa 3. Alitoka yule mtu mwenye uzi kupima mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000 akanivusha ya maji yale. Yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000 akanivusha maji yale, yalifika magoti. Kisha akapima dhiraa 1000 nyingine, yale maji yakafika kwenye viuno. Kisha akapima dhiraa 1000 nyingine, maji yakawa mto yasiyoweza kuvukika, maana maji yalizidi maji ya kuogelea, mto usiovukika. Unatakiwa ukue kama mti. Huyu mtu anaonyesha kiwango cha ukuaji. Ezekiel 47 mstari wa kwanza mpaka wa 4 wa 5 anaelezea kuna mtu huwezi kumfunga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unatakiwa ukue. Tukipanga kukuweka ndani ya Edward, tunamkumbuka ndugu yako Elisha. Tukipanga kukuweka ndani, tunajua wewe ni mdogo wake na waziri mkuu. Maji yasiyovukika ni mtu aliyeinuliwa na Mungu kwenye viwango vya juu sana.
Baada ya kuhitimisha mahubiri haya, nikapata fursa ya kuweza kuzungumza na baadhi ya washirika watuambie kuna ujumbe gani ambao wameweza kupata kutoka katika ibada ya hii leo.
Kwa majina yangu naitwa Abigail Saitoti Mollel, niko Arusha Ngusero, kanisa la Moria Pentecoste chini ya Bishop Elibariki Mmbando. Kwa ujumbe wa leo wa safari ya imani, nimejifunza vitu vingi. Nimeangalia historia ya Ibrahimu, nikagundua kwamba unatakiwa uwe na imani ili kuendea ile safari yako na Mungu. Nimejifunza kuwa mnyenyekevu, nimejifunza kutembea pamoja na Mungu katika viwango, aidha ukiwa umebarikiwa au hujabarikiwa, iwe huna chochote au unacho chochote, na ukibarikiwa unatakiwa mnyenyekevu ili Mungu azidi kukuinua na kukuinua katika mambo yako yote. Neema ya Mungu itakuwa juu yako pindi unapokuwa mnyenyekevu, utasaidia watu wengine. Tunaona Ibrahimu pale tulifundishwa, alimchukua Lutu akatembea naye, na kwamba hata si mimi hapa ni watu wa nyumbani kwangu, pindi ninapobarikiwa au pindi ninapofanikiwa, natakiwa niwachukue, niwasaidie na niendelee na watu wengine, niishi kwa upendo, niishi na vitu na watu wote, kwa kila kitu chochote kile, niwe na upendo na imani kubwa mbele za Mungu.
Majina yangu mimi naitwa Musa Isango, ni mtumishi wa hii madhabahu hapa ya Moria Pentecoste chini ya Bishop Mmando. Moja kati ya ujumbe ambao nimefurahia sana siku ya leo, ametufundisha kuhusu safari ya imani. Safari ya imani, na ametuonyesha kwenye Mwanzo mlango wa 12 ule mstari wa kwanza pale vile Ibrahim aliitwa na Mungu kutoka kwenye Uru ya Wakaldayo, Mungu akamuita. Sasa kuanzia pale, kwa hiyo Ibrahim aliachana na imani ya baba yake, imani ya ndugu zake, akafuata imani ya kwake ambayo Mungu alimuitia. Kwa hiyo siku ya leo nimepata kitu cha muhimu sana ambacho kitanisaidia kwamba Mungu akikuita, maana yake anaanza safari ya imani mpya na yeye. Unaanza kumsikiliza yeye na usikilizi tena yale mapokeo ambayo uliyapokea kutoka kwenye dini au kutoka kwenye madhabahu ambayo ulilelewa nayo, ulikuwa nayo. So Mungu anakupa njia mpya.
Au mwanzo mpya wa imani, naanza kumwamini Mungu kibinafsi. Kwa hiyo leo nimepata kitu kikubwa sana ambacho kitanisaidia na kunifikisha mahali ambapo Mungu anataka nifike.
Kwa majina naitwa Chris Mmbando, nimeokoka na mpenda Yesu, ninaabudu kanisa la Moria Pentecoste Arusha hapa Ngusero chini ya Bishop Elibariki Mmbando. Tumejifunza mambo manne ya kuzingatia, na jambo la kwanza tumejifunza jambo la kuzingatia, tumejifunza kwa habari ya kuzingatia kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Na kuzingatia kusudi, tumeangalia kwamba Mungu kwenye safari ya imani, Mungu anapokuinua au anataka kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, anazingatia swala la kusudi ambalo ameliweka ndani yako ili aweze kukufikisha kwenye hatua au kwenye kusudi ambalo amekuitia. Lengo kubwa hapo tunaangalia mchakato ambao watu wengi hawawezi kustahimili na kuvumilia mchakato au process, kwamba anaweza kustahimili na kuvumilia nyakati zote zitakazokuja ili kwamba tu nitimize na kulikamilisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Nikiripoti kutoka Ngusero mkoani Arusha, mimi naitwa Method Charles kwa habari maalum TV.